Baadhi ya watu huwa wanaanzisha kwa kutaka kusaidia moja kwa moja jamii, pengine kutokana na vitu ambavyo waliwahi kuvifanya. Mwingine anaanzisha taasisi kwa sababu alishawahi kuingia gerezani, akaona maisha yalivyo magumu na vitu kama hivyo, kwa hiyo akarudi kutaka kuifundisha jamii kwa namna gani ambavyo tunapaswa kuishi na kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo nyie mpaka mnaamua kuanzisha taasisi hii ambao mnajikita moja kwa moja katika kuangalia masuala ya uhalifu. Pengine ulishawahi kupitia vipindi hivyo vya utineja, ukawa mhalifu, ukaenda gerezani, kusema sasa hebu acha nirudi to form hii taasisi kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Mimi nimeshawahi kuishi gerezani,
Okay.
gereza la mahabusu Keko, na nilikaa gerezani kwa muda wa miaka 3, strong 3 years. Kwa hiyo nikiwa kule ndio imekuwa invoked kuja na idea ya kuanzisha taasisi ya kuelimisha watu kabla hawajafanya hicho wanachofikiria kufanya. Na industry research ambayo nimefanya kule, nilikuwa nimeona idadi ambayo ya watu wanaoingia gerezani ni nyingi zaidi kuliko idadi ya watu wanaotoka. Hiyo ilikuwa point ya kwanza question, kwa nini inakuwa hivi? Lakini ya pili ilikuwa waliopo gerezani idadi kubwa ni vijana zaidi kuliko watu wazima. Na hiyo bado haikuwa sababu sana. Sasa wale vijana nini wanaongea wakiwa gerezani? Wanahadisiana matukio zaidi na kufurahia walichokuwa wanafanya kuliko kuwaza nini wafanye watoke. Lakini cha tatu pia, aina ya makosa ambayo watu wako nayo gerezani. Pale kuna makosa ya uhujumu uchumi, kuna makosa haya armed robbery ambayo tumeongelea, unyang'anyi wa kutumia silaha, sorry. Kuna makosa hayo ya cyber crime na mambo mengine, udhalilishaji mwili kwa maana ya kubaka na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi vyote kwa ujumla vikanifanya mimi sasa niangalie nini naweza nikafanya kuzuia huu umati mkubwa ambao unaingia huku ndani. Lakini pia hiyo haikuwa sababu vile vile. Sababu nyingine ilikuwa mule gerezani mkiingia tunakuwa watu zaidi ya 1000 na kuendelea kulingana na ukubwa wa gereza. Sasa kuna wageni huwa wanatembelea kama hivi mawaziri, wakurugenzi wa mashtaka, mapolisi na watu kama hao. Ilitokea siku moja wakati mkurugenzi wa mashtaka Mheshimiwa Sylvester Mwakitaru alichaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa kama mkurugenzi, sehemu ya kwanza ambayo alifanya visitation ilikuwa ni gereza la Keko.
Okay.
Alipofika Keko, sasa sababu watu ni wengi, kila mtu hawezi kuongea shida. Wanachaguliwa watu wenye uwezo wa kuongea shida za watu wengine kwa ajili ya kuwawakilisha. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu hao. Kwa wakati naongea vitu kuhusiana na masuala ya kuwasaidia waliokuwa ndani mule ndani ili waweze kupata justice, kwa maana kuchelewa kwa upelelezi, kutokwenda mashahidi kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkurugenzi akasikiliza vitu ambavyo vilikuwa na exhaust by that time, akawa ameniuliza, Jongo, umesoma sheria? Nikamwambia mimi sijasoma sheria. Aha, sasa unajuaje hivi vitu? Nikamwambia mimi nimesoma sheria ndani ya gereza. Ndani ya gereza kama unataka kusoma vitu vizuri ambavyo havina impact na jamii, hamna impact na nchi, jeshi linakupa vitabu unavyovitaka. Kwa hiyo nikagundua kama nimeweza kuongea kitu alafu mkurugenzi wa mashtaka nchi nzima ikamgusa, maanake ni kwamba nina kitu cha kuweza kufanya kwa jamii yangu kwa ajili ya kuwabadilisha na watu kuwa watu sawa sawa. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa source zilizopelekea kuja na wazo la kuanzisha taasisi ya kuelimisha jamii juu ya madhara ya kujihusisha na mambo haya ya kiuhalifu.
Nini kilikupeleka jela Jongo?
Naam.
Nini kilikupeleka jela?
Tukiwa story ni ndefu kidogo lakini nitaifupisha. Kilichonipeleka jela, mimi nilikuwa na rafiki zangu. Tulikuwa watu kama wanne watatu hivi. Tulikaa sehemu moja Mbagala Kiburugwa, baa moja inaitwa Kivulini. Sasa ilikuwa around mida kama saa 6 saa 7 hivi, mida ambayo tayari wakati wa kufunga baa zimeshafika. Kwa hiyo ghafla wenyewe wanaita mtani, wanaita doka. Gari la polisi lile PT likawa limepita kuhakikisha kwamba basi imefungwa.
Mtimba kumefungwa
Sasa kuta watu bado wanaendelea na mambo.
kumoka.
Na kipindi hiyo kuna hizo operations za kuzuia masuala ya uhalifu. Mbagala kulikuwa na uhalifu mwingi mwingi sana wa watu kuvamia mabanda ya matigo pesa na vitu kama hivyo. Kwa polisi walitengeneza operation kubwa kwa ajili kwanza zifungwe kwa wakati, alafu kusiwe na vikundi mitaani. Kwa hiyo hiyo na ikawa imetuzoa jeshi la polisi Mbagala, unapelekwa nilifika pale wanaita Maturubai gerezani Keko. Na
Nikanyosha hivyo tu.
Yes, kuisha hivyo kuna mambo mengi mengi ya kipolisi.
Yaani jinsi ulivyochukuliwa pale ni kiepesi pesi hivyo tu ukajikuta jela.
Sasa ukishachukuliwa hivyo unajua mambo yanakuwa ni mengi. Mule ndani kuna watu wamefanya kweli na wengine bado wanakuwa at large wanatafutwa. Kwa hiyo kwenye interrogation watu wanaangalia nani mwenye mafuta.
Kwenye chekeche pale.
Unajua kwenye kesi hizo mtu anaangalia, sasa mbona ana kitambi, nikimtaja huyu hii kesi itakuwa nyepesi. Nikimwangalia uso wake kidogo ina nuru, hii kesi itakuwa nyepesi. Kwa unajikuta umekuwa implicated kwenye matukio ambayo haukuyafanya. Ndio madhara sasa.
Good morning. Habari za asubuhi.